Yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Akawa mtii. Praise the name of the Lord. He became obedient. Bwana asifiwe sana. Sio mti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kiswahili sometimes kinaleta shida. Kwa hivyo message ni kwamba let this mind be in you which was also in Christ Jesus, having the mind of Christ. Praise the name of the Lord. Siku ya leo tumenenewa sana kuhusu Kristo. Na tukaambiwa ya kwamba maandiko yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, wasomi wa Biblia wanasema ya kwamba the Old Testament pointed to Christ. The New Testament point back to Christ. Praise the name of the Lord. Ni kwamba Agano la Kale lilikuwa linatabiri kuhusu Kristo atakayekuja. Praise the name of the Lord. Naye Agano Mpya inaongelea kuhusu Kristo aliyekuja na kile alikamilisha katika dunia. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni kusema ya kwamba maandiko yote matakatifu ni kuhusu huyo mwana wa Mungu ambaye alikuwa wakati Mungu aliumba dunia na kutumia yeye ama kutumia neno ambaye ni Kristo, Mungu aliumba dunia. Praise the name of the Lord. Na tena Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu yake dunia iliumbwa, na ni katika yeye mambo yote yameshikamana katika mbingu na katika dunia. In him all things hold together. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa naye Wafilipi wanaambiwa na Mtume Paulo ya kwamba sasa kwa sababu wameingia ndani ya Kristo na wamemkubali huyo Yesu awe Bwana wao na Mwokozi wao, sasa kile kinahitajika ni kwamba ile nia, ile mtazamo, the mind and attitude of Christ should be in them. Praise the name of the Lord. Na sasa hiyo ndio ujumbe wa leo, ya kwamba hata nasi kanisa la Kimbo, kanisa la Ushindi hapa Mugutha, ya kwamba hiyo nia ambaye Kristo alikuwa nayo nasi tuwe nayo. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye kutoka mwanzo, haleluya, tumeambiwa iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Verse 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. He had a form of God. He was God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He was God because God consists of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Praise the name of the Lord. Hallelujah. While Jesus is not the Father, he is God. Bwana asifiwe sana. Hata kama Roho Mtakatifu sio Baba ama Kristo, hata Roho ni Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And the three consist of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo ndiyo mystery. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Na kwa hivyo hata kama alikuwa namna ya Mungu, hata kama Kristo alikuwa Mungu, Kristo hakushikilia hapo. Wakati ilimbidi anyenyekee, apewe namna ingine. Haleluya! Kristo Yesu akanyenyekea na akatii. Praise the name of the Lord. Haleluya! Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Praise the name of the Lord. Na siri ni kwamba, na ukweli ni kwamba hayo yote yalifanyika ndio wewe na mimi tuwe hapa siku ya leo. Praise the name of the Lord. It is for us he did it. Praise the name of the Lord. Sisi ambaye tunaambiwa sasa tuwe na mawazo kama yake, tuwe na nia kama yake, tuwe na mtazamo kama wake. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu yetu alinyenyekea, ni kwa sababu yetu. Praise the name of the Lord. Alipoonekana ana umbo kama wa mwanadamu, akajinyenyekesha, akawa mtii hata mauti. Praise the name of the Lord. He became obedient even unto death. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na sio mauti yeyote, sio mauti ambaye ni mauti ambaye ya kistaarabu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua kuna wakati watu walikuwa naimba mtu wa Mungu hataonekana ameanguka chini kama mnyama. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu kifo chake kilikuwa kifo cha aibu, kilikuwa kifo cha kuwekwa katika msalaba, na Biblia ya Baba na neno lake lilikuwa limesema ya kwamba kulaaniwa ni huyo ambaye amesulubishwa kwenye mti, ambaye amewekwa kwa msalaba. Praise the name of the Lord. Hiyo mauti ya laana ndiyo Kristo Yesu alichukua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndio wewe na mimi tusiishi maisha ya laana, tuondolewe katika laana. Praise the name of the Lord. Yesu akafanyika laana, akafanyika dhambi, akakufa msalabani. Praise the name of the Lord. Akachukua kifo cha aibu. Hallelujah. Mpaka watu wakakuwa wanakuja hapo, hata wezi wanamwambia, wewe ulikuwa unaokoa wengine, si utuokoe, si ujiokoe na utuokoe. Praise the name of the Lord. Ikawa ni kifo kina aibu, akatolewa nguo katikati ya njia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini akakubali kunyenyekea, akakubali kutii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hii ndio nia ambaye Biblia inasema tuwe nayo sisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndani ya mawazo yako, ndani ya mafikira zako. Praise the name of the Lord. Mtazamo wako huo ni ule ule wa Kristo, ya kwamba hata kama alikuwa ni Mungu akakubali kunyenyekea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio sisi tuweze kuishi kama Wakristo. Wajua nia ya mtu, mawazo ya mtu, akili ya mtu ndiyo humwelekeza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio tunahitajika tuondoe nia za kidunia, tuondoe kiburi cha dunia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wajua dunia ni ya watu kujipiga kifua, watu wakitaka kutambuliwa, watu wakitaka kujulikana. Praise the name of the Lord. Watu wanataka kujulikana wao ni nani. Praise the name of the Lord. Tumewahi sikia watu wakisema, wewe kweli wanijua wewe, wajua mimi ni nani. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio nia za wanadamu, hiyo ndio mtazamo wao. Praise the name of the Lord. Lakini kunaye mmoja ambaye alitoka mbinguni, hata kama mbingu ni yake na dunia ni yake. Praise the name of the Lord.
Haleluya! Hakutaka kutambuliwa sana. Praise the name of the Lord. Hata pahali ya kuzaliwa hakuwa nayo. Praise the name of the Lord. Kulibidi mtu apeane pahali pale Yesu atazaliwa. Hakukuwa na mipango mizuri. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hakukuwa nayo. Hata ni Kaisari alikuwa ameamuru watu waende wakahesabiwe. Praise the name of the Lord. Haleluya. Ndiyo Yesu alijikuta akizaliwa Bethlehemu, hata kama manabii walikuwa wametabiri kitambo na wamesema, ewe Bethlehemu Juda, wewe hautakuwa mdogo sana kati ya miji yote ya Juda, kwa sababu ndani yako ndipo ule mfalme atakapozaliwa. Praise the name of the Lord. Haleluya. Lakini katika huo mji wa mfalme hakukuonekana kanyumba ya huyo mfalme kuzaliwa. Praise the name of the Lord. Ni katika zizi la ng'ombe, hapo ndipo palipatikana pahali pake pa kuzaliwa. Praise the name of the Lord. Haleluya. Alinyenyekea kiasi ya namna hiyo. Praise the name of the Lord. Sio watu wakubwa wa Israeli waliamriwa waende wakamlaki, ni walinzi wa kondoo. Praise the name of the Lord. Hao ndio wachungaji, hao ndio malaika alienda kwao kuambia ya kwamba amkeni, kwa sababu katika mji wa Daudi kule Bethlehemu amezaliwa ule ambaye ndiye mkombozi wa wanadamu wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata watu wa kumletea vitu zake, praise the name of the Lord, kumletea zawadi, hawakutoka Juda, hawakutoka Israeli, walikuwa wametoka kule Iran, kule Persia. Praise the name of the Lord. Huko ndio walikuwa wametoka. Haleluya. Hao ndio walikuwa wameona nyota yake na wakajua ya kwamba kutakuja mmoja, kutazaliwa ndani ya Israeli mfalme ambaye atakuwa mfalme wa Wayahudi. Praise the name of the Lord. Hao ndio walikuja, na hata wao hawangefikiria atazaliwa pahali kama hapo. Walikuja Yerusalemu kule ambaye kulikuwa ndio headquarter ya Wayahudi, kuuliza katika nyumba ya mfalme, ako wapi huyo amezaliwa? Praise the name of the Lord. Mpaka wakaleta hasara, watoto wakawawa zaidi ya 200 wale ambaye walikuwa wamezaliwa. Praise the name of the Lord. Lakini tunaona ya kwamba basi mawazo ya Kristo ni kunyenyekea na kutii. Praise the name of the Lord. Last Sunday tulikuwa na mhubiri akatuhubiria kuhusu kutii. Kwa hivyo sitaenda upande wa kutii, ningeenda nikae laini ya kunyenyekea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama imewekwa pamoja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningetaka tuendelee mstari wa 5 mpaka wa 7 katika hiyo neno tu. Mstari wa 9 mpaka wa 11. Sorry. The same chapter.
Wafilipi 2 mstari wake wa 9 kuendelea hadi 12. Nasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Praise the Lord. Tunaona ya kwamba hapo juu tumeona ya kwamba wakati Kristo alinyenyekea, praise the name of the Lord, ama mawazo hii ya Kristo ambaye alikuwa nayo ilimfanya awe mnyenyekevu na tena awe mtiifu. Na kwa sababu hiyo tunaona Mungu Baba mwenyewe, huyu ambaye amenyenyekea, huyu ambaye ametii, neno latuambia ya kwamba kile Mungu alifanya Ni kwamba alimdhimisha mno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He highly exalted Jesus. That is how vile inasema kwa Kiingereza. Alimdhimisha mno, akamkirimia jina lililopitalo kila jina katika ulimwengu wa kiroho, katika huu ulimwengu wetu na katika ulimwengu utakaokuja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ndio Mungu alifanya kwa Yesu kutii, kwa Yesu kunyenyekea, kwa Yesu kukubali kufa kifo ya aibu, kwa Yesu kukubali ya kwamba atatii Mungu mpaka mauti, na sio kwa sababu mauti hiyo yalikuwa imefanywa yepesi. Biblia inasema ya kwamba alifanyiwa mambo kuliko mwanadamu mwingine wote. His face was marred beyond any human. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mateso yake haikufanywa rahisi, ndio Yesu hayakubali. Praise the name of the Lord. Mpaka wakati mwingine aliomba kikombe kiondolewe, lakini Mungu akaomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimike, na mapenzi ya Mungu ikawa ni kwamba aendelee na hiyo kikombe. Praise the name of the Lord. Lakini wakati alifanya hayo, Bwana akamkirimisha jina, akampatia jina, akamuinua. Praise the name of the Lord. Na lile jina alipewa ni jina, ilikuwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa. Praise the name of the Lord. Kila goti, hata likiwa ni la Hitler, hata likiwa ni la Trump, ama yule jamaa mwingine wa kule Urusi tunamhitaji ha? Putin, ha? Hakuna goti hata moja. Praise the name of the Lord. La watu ambao walikuwa wakuu, hao walikuwa wanaitwa akina Alexander the Great, akina Cyrus the Great, akina Nebuchadnezzar the king and founder of Babylon. Hao wote wakubwa wa kitambo, wafalme wa kitambo, watu wenye nguvu, watu ambao walijulikana, na hata wale wako na wale ambao watakuwa, na wote wa malaika wote, hata Ibilisi mwenyewe, hakuna goti hata moja, praise the name of the Lord, ambaye halitapigwa. Haleluya! La vitu vya mbinguni, watu wa mbinguni huko ni akina malaika huko, akina Gabriel huko, akina Mikaeli huko. Praise the name of the Lord. Na hata shetani mwenyewe, na vya duniani na vya chini ya nchi. Praise the name of the Lord. Whether it is heaven, whether it is the earth, whether it is hell, praise the name of the Lord. Hakuna goti hata moja ambaye halitapigwa mbele yake Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya kutii. Kwa hivyo kutii na kunyenyekea kunaleta kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tukiunganisha mahubiri ya Sunday na ya leo, ukitii na unyenyekee, praise the name of the Lord, inaleta wewe kuinuliwa. Wale wote ambaye wananyenyekea wanainuliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Kristo ni mfano, na tunaambiwa sasa mstari wa 11 ya kwamba na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord. Bwana asifiwe sana. Na sasa sisi tumealikwa kwenye hiyo karamu, tumealikwa katika hiyo nafasi ya Kristo, kwa kuwa na nia kama yeye, na kuwa na mawazo kama yeye, na kuwa na mtazamo kama yeye, tukiwa na mawazo kama yake, tukiwa na nia kama yake, tukinyenyekea kama yeye, tukitii kama yeye vile alitii. Praise the name of the Lord. Hata nasi wakati wetu utakuja wa kuinuliwa pamoja na yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kukalishwa kiti pamoja na yeye.
Tukifanywa warithi pamoja na yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kama tunatamani kurithi na yeye, kuketi na yeye, kuwa na yeye, kuwa kama yeye. Wajua Biblia yasema ya kwamba hakujawahi julikana vizuri kutakuwa namna gani. Praise the name of the Lord. Lakini kuna jambo moja imefunuliwa. When he appear, we shall be like him. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna kitu hatujui vizuri, hatujui hizo barabara za dhahabu siko namna gani. Praise the name of the Lord. Najua hata sisi dhahabu tunazionagia kwa video. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hapa Kenya pahali dhahabu imewekwa, imezingirwa kule Central Bank. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sio kitu ya kuwekwa hivi hivi. Praise the name of the Lord. Lakini barabara ya kule ni ya dhahabu. Praise the name of the Lord. Duniani ni wakati tu wa Suleiman ambaye dhahabu ilikuwa kama common stone. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Dhahabu imekuwa ndio vitu za kujiwekea. Mataifa wanajiwekea dhahabu. Watu wale matajiri wanajiwekea dhahabu, wanaficha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kwa Mungu that is less than common stone. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya kutengeneza, ni ile kogoto ya kutengeneza barabara. Kagoto karia muigaga na kuu iguthinga marima. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio value ya dhahabu mbinguni. Praise the name of the Lord. Kwa maana kuna mawe ingine ya gharama kuliko hiyo. Praise the name of the Lord. Ingine hatujawahi ona, ingine hatujawahi sikia. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kanisa la Bwana, kama tunatamani kuwa pahali Kristo wako, tuwe kama yeye. Praise the name of the Lord. Na kwa tumeona ya kwamba mawazo ya Kristo huleta kunyenyekea na kutii. Hiyo ni pointi ya kwanza. Ya pili ni kwamba inaleta kuinuliwa ukikwisha nyenyekea, ukikwisha tii. Praise the name of the Lord. You are exalted. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine ni kwamba ningetaka tuisome katika kitabu cha James 4 from verse 6. James, Yakobo 4:6.
Yasema, lakini hutajalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Wajikuza.
Wajikuzao.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. But he gives more grace. Therefore he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo inasema ya kwamba neno la Mungu lasema ya kwamba Mungu hupeana na neema inayozidi. Tutumie Kiswahili ile tunaelewa. Praise the name of the Lord. He gives more grace. Husidizia neema. Hallelujah. Na ndipo anasema ya kwamba Mungu hupinga walio na kiburi. Praise the name of the Lord. Lakini hupeana neema yake kwa wanaonyenyekea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunaponyenyekea kuna kitu ingine tunapata, kuzidiziwa neema. Praise the name of the Lord. Na kama kunayo currency ambaye inaleta mambo ya New Testament, wokovu, kuweza kuhudumu, praise the name of the Lord, ni neema. Bwana asifiwe sana. Kile Yesu Kristo alileta duniani, Biblia inasema ya kwamba he brought truth and grace. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Neema ndio hufanya mambo yafanyike kwa Mungu katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. It is the fuel of operation. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo ndio fuel ambaye inafanya mambo yafanyike. It is by grace we are saved. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu ndio ilifanya Mungu aweze kutusamehe dhambi. Neema ya Mungu ndio iliyokuja na Kristo ndio ilifanya Kristo aweze kutukufia kuliko sisi tukufe. Praise the name of the Lord. That is the work of grace. Bwana asifiwe sana. Na zile vipawa ambaye tunapata kutoka kwa Kristo za huduma zinakuja kulingana na ile neema Kristo ameweka ndani yetu. Praise the name of the Lord. Na hii neema tunaweza kuipata, inaweza kuongezeka, inaweza kuzidishwa kwetu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tutaipata kama tutaendelea kunyenyekea, kwa maana Bwana amesema anakataa na anakataana na wenye kiburi. Hallelujah. He resists them. Praise the name of the Lord. But he gives his grace to the humble. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, if you want more grace, be humble. That is the currency. Be humble. Praise the name of the Lord. The way to grace, the door to grace, hallelujah, it is humility. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tujue ya kwamba we find more grace when we are humble. We find more grace when we are humble. Hebu tuendelee na verse 7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunatii Mungu. Tunapinga shetani. Praise the name of the Lord. When the grace of God comes, it enables obedience or submission. My version says, therefore submit to God. Resist the devil and he will flee from you. Bwana asifiwe sana. It brings submission. Kujiachilia kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tukikubali kunyenyekea, tukipokea neema, praise the name of the Lord, tunaweza sasa kutii Mungu, kujipeana, kujiachilia kwake, na tunaweza kukataa shetani, naye shetani atatukimbia. Praise the name of the Lord. Verse 8.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Praise the name of the Lord. The work of grace. Wakati Waisraeli walitenda dhambi na wakatengeneza ule ndama, na ikabidi Musa arudi kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu ilimbidi atangaze jina lake. Praise the name of the Lord. Mbele ya Musa, na akamwambia yeye ndiye Mungu mwenye neema. Praise the name of the Lord. Mwenye kusamehe. Hallelujah. Amejazwa na wema. Hallelujah. Na hata kama haachilii wenye dhambi, kile kilitangazwa ni neema yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati neema ilikuja katika dunia kwa Yesu Kristo, kile kilifanywa ni kwamba ile kitambaa ambaye ilikuwa imeachanisha watu na Mungu, kile kitambaa ambaye ni kuhani mkuu alikuwa anaingia katika kiti cha rehema, pahali unaweza pata neema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hiyo kitambaa ikaondoka. Praise the name of the Lord. And what can we do? Hebrews tells us that we can approach the throne of mercy. Hallelujah. To obtain mercy and find grace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo tunaweza karibia Mungu. Hallelujah. Na tukimkaribia, Biblia imetuhakikishia kwamba naye atatukaribia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tukiwa mbele zake tutatakaswa.
Dhambi zetu, tutakiri dhambi zetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tutatakaswa mikono yetu, dhambi zetu zitatuondokea. Praise the name of the Lord. Na tutasafisha mioyo yetu sisi watu ambaye tuko katika njia mbili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Humility inatuleta hapa. Praise the name of the Lord. Inatufanya tuelewe ya kwamba bila Mungu hatuwezi. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kazi ya neema, wapendwa. Neema ya Mungu ndiyo inatufunza kusema hapana kwa maovu. Praise the name of the Lord. Neema ya Mungu ambayo tunapata wakati tunanyenyekea, praise the name of the Lord, inatufanya tutubu dhambi, inatufanya mioyo yetu itakasike. Praise the name of the Lord. That is the work of humility. Praise the name of the Lord. When we humble ourselves before the Lord, when we draw near to him and he draw nigh to us. Praise the name of the Lord. Inatuletea kulament. Verse 9 tukisomewa inasema, you lament, you weep, you make your laughter turn into mourning and your joy into gloom. Praise the name of the Lord. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Praise the name of the Lord. In his presence. Bwana asifiwe sana. Wakati tunanyenyekea mbele zake, tunaanza kuhuzunika na kuomboleza kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Praise the name of the Lord. Kwa kuelewa ya kwamba bila rehema za Bwana, bila neema ya Bwana hauwezi okoka, hauwezi kombolewa, hauwezi pata msaada popote duniani. Msaada wako wapatikana kwake Mungu. Praise the name of the Lord. And verse 10 finally inasema, you humble yourself. Hii Kiswahili ni gani hii? Humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you up. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You humble yourself and he will lift you up. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo yote inakuleta tu, inakurudisha tu pale. Humble, you be lifted. Humble, you be lifted. Praise the name of the Lord. Humble yourself, you be lifted. Humble yourself in this life and in the other life you shall be lifted. Praise the name of the Lord. Tutamani tusiinuliwe hapa, tuinuliwe kule. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Iwe ni ombi letu, kuinuliwa kwetu kusiwe ni kwa duniani, ni kwa mbinguni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana tunahitaji mawazo yetu yawe yale yalikuwa na Kristo, ndiyo tuweze kumshinda shetani. Praise the name of the Lord. 2 Corinthians chapter 10:5 inasema, though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down stronghold, casting down arguments, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Praise the name of the Lord. Yeah. Unaona, I think this one is better translation. Inasema nyenyekeni mbele ya Bwana naye atawainueni. Praise the name of the Lord. Tuitumie hii, inaonekana iko karibu na kile tunasikia. Praise the name of the Lord. Can you get us to 2 Corinthians 10 verse 3 to 5? Moturi.
Wakorintho wa pili 10 mstari wake wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Praise the Lord. Hii ni funguo ya vita. Unajua watu wakifikiria vita yao na shetani na ushindi wao, sijui wanaona nini. Praise the name of the Lord. Lakini tunaambiwa ya kwamba very simple. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Praise the name of the Lord. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Verse 5. Tukiangusha mawazo. Kwa hivyo ngome ambaye si nimelalia wa Kristo haziko huko nje. Praise the name of the Lord. Sio vitu zimepandwa manyumba kwetu. Unajua kuna dini zingine watu wanakoja kutoa sijui zinaitwaje zile vitu wanasema wachawi wanawekanga, you know? Ha? Tu wamekuja kwako kutoa. Sio ngome haziko huko. Ngome ziko hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapo ndipo ngome ziko, kwa mawazo. Kwa sababu ni katika mawazo yako. It's a doorway where you can allow the thoughts of the enemy to come. Hata katika shamba ya Edeni, shetani hakukuja na nguvu nyingi, alikuja tu kama joka. Akauza mawazo, akawatupia neno. Akauliza, mumeambiwa msikule miti yeyote ya shamba? Kawaweka in a thought. Kasema hapana, tumekubalishwa yote. Ni hii tu tumeambiwa tusikule hii. Ha? Kaambia yeye anajua mkikula hii mtakuwa kama yeye. Hii wakafikiria. Kwa hivyo tunaweza kuwa kama Mungu, eh? Tena hii tunda hakuwa ameiona mbeleni. Hii kwanza ni nzuri sana hii. Mtu akigusa hivi ameze hivyo hii. Na akuwe kama Mungu. Wakawa imeenda hiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mawazo. Hapo ndipo ngome ziko. Na ndipo tunaambiwa tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Why you come to church is to be taught hiyo elimu ya Mungu. Why you have the Bible is to have that elimu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo elimu yako inakuja katika mawazo yako na inateremka inaenda katika moyo wako, inaunda maisha yako ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na shetani anajua the same doorway, pahali elimu ya Mungu inapitia, hata yake inapitia pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mambo hayo ambayo inakuja inajiinua juu ya elimu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hizo ndizo ngome za adui. Na hizo ndizo ngome unahitajika kuangusha. Kitu yeyote kinaleta doubt, unbelief, fear. Praise the name of the Lord. Jambo yoyote ambayo inaleta uoga. Na Yesu amekwambia usifadhaike moyo, umwamini yeye na Baba, imetosha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kama kuna jambo imekuja inaleta uoga katika moyo wako, unajua kuna ngome ya adui hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na unajua hapa niko na vita, nimeitwa katika vita, na vita yangu si ya kimwili. Praise the name of the Lord. Na silaha zangu they are mighty through God. Hallelujah. Na ndio inaitwa ni upanga wa Roho. Ni neno lile ambayo umesikia kwa Mungu unatumia kunenea hiyo kitu ambaye kinajiinua kinyume na kile unajua kutoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Praise the name of the Lord. We need to take hold of every thought, every imagination in our mind to the obedience of Jesus Christ the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hivyo ndivyo una defeat shetani. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo Biblia imesema ya kwamba we resist him, kwa sababu atajaribu, atakufuata. Biblia inasema hata Yesu alimfuata wakati ameona amebatizwa, akamfuata jangwani. Wakati ameona amevuka siku 40, Bila maji, bila chakula, akamfuata na akaenda na maneno mazuri sana. Si wewe ni mwana wa Mungu? Si wewe the son of God? Na hapa uko na unajaa. Biblia inasema after he had finished the fasting, he was ready to eat, lakini bado alikuwa jangwani. Bwana asifiwe sana. Si ameambiwa sasa, si umemaliza maombi na unajaa na hii ni mawe, si you can turn it to bread and you eat. Na wajua kile shetani alikuwa anataka? Alikuwa anataka Yesu amtii. Just that. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Naye Yesu akamgeuka, akamwambia kumeandikwa pengine. Hata kama mimi ni mwana wa Mungu naweza fanya hivyo. Pameandikwa, man shall not live by bread alone. Hata ukikula mkate utakufa tu, lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako utaishi milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So inakuwa namna hiyo, na kama hata shetani anakutwa na Yesu, hata kama Yesu anakutwa na shetani, na shetani anamuuzia mawazo, anampatia idea, anampatia kakitu, anamwambia sio lazima ukufe kwa msalabani, hii miji yote ni yangu, inama tu nikupatie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe ndiye unahitajika kujua hii si elimu ya Mungu. Unaenda interview, mtu anakuambia sio lazima upite, ama hata ukipita leta kitu kidogo, leta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua Baba Henry wakati aliokoka, sijui amewahi waambia hivyo. Just wakati ameokoka alikuwa ametafuta kazi 2 years hakuwa amepata. Wakati ameokoka ndio anaambiwa amepita interview, lakini lazima atoe some money ndio apate job. Unatafuta kazi for 2 years hujapata, lakini wakati umeokoka unaambiwa lazima kazi, interview ulipita, sasa kile kimebaki ni ulete pesa. Na yule anakuambia ndiye head of his HR, unajua kweli hapa nikitoa nitapa. So akakuja nikamwambia sasa, you unfortunately uliokoka, sasa hiyo kazi hawezi pata na pesa. Praise the name of the Lord. Nikamwambia sasa hiyo si kazi yako, ujue hiyo si yako. Praise the name of the Lord. And I thank God alisikia. Praise the name of the Lord. Kama si hiyo, angeenda hiyo kazi atumiwe na Wahindi, kwanza ilikuwa ya Muhindi. Na let me tell you, hakuna watu dunia hii ama Kenya hii wanatumia wafanyikazi vibaya Kenya kama Wahindi. Praise the name of the Lord. Unajua miungu yao ni ng'ombe. Sasa hawana huruma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa pahali yako hangekuwa. Praise the name of the Lord. Shetani anakuja wakati anajua Mungu ako amejiandaa kukufanya mema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So hiyo mawazo unatupiwa, unawekewa, unaambiwa na unaambiwa maneno na watu, vile utasaidika, vile utapona, vile biashara yako inaweza panuka. Praise the name of the Lord. Unaambiwa mambo yale unaweza fanya, lakini uyafikirie kwako. Hiyo mambo umeambiwa inalingana na elimu ya Mungu, inalingana na kumuinua Kristo. Praise the name of the Lord. Ukijua hiyo haina kumuinua Kristo, unaiondoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mawazo ya Kristo yadumu ndani yetu. Praise the name of the Lord. Ile nia ya Kristo, ile akili yake, praise the name of the Lord, ile elimu yake iwe ndio inamiliki ndani ya mawazo yetu na ndani ya akili zetu kila wakati. Hiyo ndio elimu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ile nia, that mind that was in Christ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tukifanya hivyo we shall find our rest. Praise the name of the Lord. Tusomee hii maandiko ya mwisho katika Mathayo 11 mstari wake wa 28 mpaka 30 tumalize. Matthew 11:28 to 30.
Inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Praise the Lord. Huyu ni Yesu anatuambia tuje kwake sisi ambaye tunachoka, tumebeba mizigo mizito, tupate pumziko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na 28, 29, na tuchukue mzigo wake, nira yake, tujifunze na yeye, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Praise the name of the Lord. Ndio tupate pumziko, ndio tupate raha, ndio tuondolewe mizigo mizito ambayo tumebeba. Praise the name of the Lord. Ni kujifunza kwake, tuwe wapole na wanyenyekevu, kwa sababu tukinyenyekea tutaenda kila wakati kwa Bwana kumwambia shida yetu ni gani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kila wakati tunasikia kuna kitu kinatusumbua, tunaenda kwake. Tunajua hatujui sisi, yeye ndiye anajua. Praise the name of the Lord. Tunaenda tunamwambia Bwana, kuna hii kitu kinatusumbua, tufanye nini? Praise the name of the Lord. Kwa kunyenyekea. Kwa hivyo hatuna jambo tunasema hii, this one I will handle. Praise the name of the Lord. Najua kuna vitu tunasikia we can handle this. I can handle him. Praise the name of the Lord. Ukisikia mtu he can handle, akona, he has some muscles. Praise the name of the Lord. Lakini mtu mpole, mtu mnyenyekevu anajuaga hana hizo muscles, hana hizo abilities. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hiyo kitu ungenunua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nyenyekea, ambia Mungu, do I buy, do I not? You know one thing I have learned of David, hata ile vita kidogo ambaye alikuwa anajua hii anaweza pigana. Praise the name of the Lord. David could not take it. Bwana asifiwe sana. Ni lazima angeuliza Mungu, niwafuate? Nikiwafuata nitawashika, nitawapiga, nitaweza. Praise the name of the Lord. Naye Mungu alikuwa amefika pahali na yeye hata anamwambia ile njia atapitia, vile ataoga na izami yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpaka anamwambia timing, anamwambia ukisikia pale kwa miti kukiwa na upepo hapo, praise the name of the Lord, ujue sasa ndio wakati, gonga utawapiga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So David was so humble, hata kama he was known to be the killer of Goliath, David in his warfare he had to consult God. Bwana asifiwe sana. That is humility. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tunaambiwa tuwe na moyo kama huyu. Naye Mungu akasema huyo ndiye David ako na moyo kama wake. Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Yesu ndiye anatuita, anatuambia tukuje kwake, tujitie nira yake, tujifunze kwake, kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wajua ni kufika pahali ya kwamba kila jambo unahusika nayo unajua italeta success, haitafail, kwa sababu ule mmekuwa na yeye, ule amekuhakikishia success. He doesn't know failure. Praise the name of the Lord. He doesn't know impossibilities. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo tunaitwa na Yesu pale ako katika hali ya upole wa moyo, unyenyekevu wa moyo. Praise the name of the Lord. And therefore we get rest. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So in conclusion, kanisa, nia ya Kristo ni kunyenyekea, kuangalia Mungu ndiye atuinue yeye, na tamaa ya adui shetani. You know shetani kile kilimtoa mbinguni ni kiburi. Praise the name of the Lord. Aliona mlima pale Mungu anakuanga, hata yeye akatamani, akasema mimi nitapanda katika ule mlima. Praise the name of the Lord. Hata mimi nitapata sifa zile Mungu anapata. Praise the name of the Lord. Akasema atajiinua bila kujua ya kwamba kwa kuwa na hiyo nia na kutamani kupanda pale na kutamani kuwa kama mwenye enzi. Praise the name of the Lord. Ilimletea kuteremushwa pahali chini kabisa, ile utukufu wote alikuwa nayo akaondolewa, akawa the most ugliest of all creatures in life.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awasaidie, tuwe wanyenyekevu, tuwe kama Yesu, tutamani hiyo nia, tutamani hayo mawazo, tutamani ya kwamba ndani yetu kusiwe na nia ingine, kusiwe na mawazo ingine, kusiwe na mafikira yeyote ambaye yanaweza kujiinua kuliko Kristo ndani ya mioyo yetu. Tusimame tuombe. Tusimame tuende mbele za Bwana. Ambia Bwana akupe mawazo kama yake, akupe nia kama yake, akupe mtazamo kama wake. Just talk to the Father, talk to the Lord Jesus Christ. Tell him your desire. What is your desire today this morning? Ni nini hiyo unatamani ndani ya moyo wako? Kristo ni mapenzi ya Mungu tuwe kama mwanawe. Ni mapenzi yake tuwe kama Yesu. Wanafunzi wa kwanza waliitwa Wakristo kwa sababu wao walikubali kuwa kama Yesu, mpaka wakaitwa Wakristo kwa sababu ya kuonekana ya kwamba wao ni kama Kristo mwenyewe. Vile waliongea, vile walitembea, vile waliomba, vile walihubiri, vile waliombea wagonjwa na wakapona, wote wakaonekana kama Wakristo na wakaitwa Wakristo katika mji wa Antiokia, kwa sababu walionekana wakiwa kama Kristo, kwa sababu nia zao zilikuwa kama za Yesu. Today we can have the mind of Christ, for the word tells us to have it. That is what the word of God tells us, to have the mind that was in Christ. Therefore, it is something the Lord desires, that we may have it this morning, that we may have the mind that was in Christ. We can all have the mind of Christ. For ultimately, we don't know how we will be like, but when he appears, we shall all be like him. Haijajulikana itakuwa namna gani, lakini atakapofunuliwa tutakuwa kama yeye Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ombi letu ni nia iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yetu, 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 iwe ndani yetu. Ndiyo tufikirie kama yeye, tufanye kama yeye, tutende kama yeye, tunene kama yeye, tukae kama yeye, vile angetaka tukae, katika jina la Yesu Kristo. That's only when we can know his will and do his will without struggle, for we have his mind, we have his mind, we have his mind. When we have his mind, we can be like him, we can do as he does, in the mighty name of Jesus. Yeye alikuwa na nia ya Baba na chochote alifanya akiwa duniani ni kama vile Bwana Baba alikuwa anafanya akiwa mbinguni. Nasi tutamani, nasi tutamani, nasi tutamani nia yake iwe ndani yetu, mtazamo wake iwe ndani yetu, mawazo yake iwe ndani yetu, na kusiwe na ngome ingine imewekwa katika akili zetu, katika mawazo yetu, ambaye ni kinyume na yeye, kinyume na mawazo yake, kinyume na nia yake. Kusiwe na ngome yeyote ile iliyo kinyume ambaye kujiinua kuliko Kristo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Baba Mungu wetu, neno lako limetujia siku ya leo ya kwamba Kristo is the one who is all in all. He is from the beginning to the end. It's all about him, it's all about Jesus. And now the word has told us today ya kwamba tuwe na nia iliyokuwa na Kristo, ya kwamba hata kama alikuwa Mungu hakukalia hiyo mambo, alikubali kunyenyekea mpaka akafa kifo, kifo ya msalaba. Tunaomba ya kwamba Bwana wetu utupe utiifu kama wake, utupe unyenyekevu kama wake, Utusaidie kuwa na nia kama yake. Utusaidie ewe Bwana, ngome zote za kujiinua kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Kristo, tunaomba siku ya leo iangamie, iangamie ndani yetu, iangamie ndani yetu. Kiburi chote cha mwili, kiburi chote cha dunia, kiburi chote cha familia, kiburi chote cha mambo umetupatia, zile pesa kidogo umetupatia, ile kazi umetupatia, zile majina umetupatia, zile possession umetupatia, kiburi hiyo yote Bwana tunaomba kiondoke katika maisha yetu. Tuachiwe moyo kama wa Kristo, tuachiwe unyenyekevu na utiifu kama wa mwana wako Yesu katika hii dunia, vile alinyenyekea mpaka akafa kifo ya msalaba. Tunaomba nasi tunyenyekee na tuwe watiifu kama yeye, mpaka nasi Bwana siku yako ikifika, hata sisi utuinue pamoja na yeye. Vile amekaa mkono wa kulia, nasi tukae na yeye mezani yake, mezani ya harusi yake, katika jina la Yesu. Twakushukuru, twasema ni asanti. Pokea sifa, pokea utukufu, heshima yote ni yako, katika jina la Yesu tuomba tuamini. Na uko na jambo ungetaka tuombe pamoja ambayo inakusumbua, inua mkono wako kwa imani ya kwamba tumekubalishwa kukaribia Mungu naye atatukaribia katika jina la Yesu. Hiyo mikono yote tumeinua mbele zako Bwana, ni kwa sababu neno lako limesema tukukaribie, nawe utatukaribia. Tunaomba mahitaji yote yaliyo katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, tunaomba uyashughulikie. Kila mmoja wetu Bwana apate kukuona katika jina la Yesu tuomba tuamini, amen.